Waumini wa dini ya Kiislamu wenye nia ya kwenda katika ibada ya hija kwa mwaka huu wa 2024 wamekumbushwa kuzingatia muda wa kujiandikisha na kufuata taratibu zilizopo kabla ya muda maalum uliotolewa na idara ya hija nchini Saudi Arabia haujafungwa. Hamis Suleimani na taarifa zaidi.
Akizungumza wakati kamati iliyoundwa na Mufti Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana ambayo imepewa kazi ya kuhamasisha waumini wanaotarajiwa kwenda hija mwaka huu, Sheikh wa wilaya ya Ubungo Maulidi Kidebe amesema ibada hiyo kongwe ya hija ni lazima itimizwe kwa Waislamu wote wenye uwezo.
Nyumba hii ni limanistata, ni wale wanaoweza. Kwa hivyo tunawahamasisha wale ambao wanaoweza wajue kwanza hija muda wake ni lini. Safari itaanza mwezi wa sita, mwezi tarehe 6 mwaka huu tulionao 2024, lakini pia kurudi tukumbushe itakuwa ni tarehe 29 mwezi wa sita mwaka huu tulionao 2024.
Mwenyekiti wa kamati ya hija kwa wanawake BAKWATA makao makuu Hajat Neema Maumba amesema baraza hilo limejipanga katika kuhakikisha waumini wote wanapata mahitaji muhimu katika safari za hija ambayo mwaka huu itaongozwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana.
Pia kama wewe umejiweza na ushahidi, una uwezo wa kumpeleka mtu mwingine, basi muda ndio huu. Unatakiwa pia umsaidie ndugu yako. Kama kuna maimamu, kuna walimu wa madarasa wanahitaji, wanatufundisha hija, lakini wao hawajawahi kwenda kuhiji. Kwa hiyo uchukue nafasi hii kama kutoa sadaka, na Mwenyezi Mungu atakwenda kukulipa wewe kama umeifanya ile ibada. Nisiseme maneno mengi, safiri na Baraza la Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa usafiri gharama zetu ni ndogo sana, ni dola 6,000 tu, ambazo zimejumlisha mambo yote: usafiri wa Maka na Madina, mahema, kuchinja, ihramu, manazil, kila kitu umo umo, mpaka bima utakapokuwa kule unaumwa. Kwa hiyo
zangu Waislamu popote mnapotusikiliza, tumekuja kuhamasisha hija. Hija ni nguzo ya tano katika Uislamu na ni nguzo muhimu kwa kila mwenye uwezo, anatakiwa aende kuhiji. Na katika bora ya safari ni kusafiri na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA yenye huduma zilizo bora.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.